Kuna muujiza mkubwa sana katika tunda hili ambalo tunaloliona hapa. Wamama wanalitumia sana katika kuungia mboga bwana. Inaitwa nyanya, tomato. Tunda hili Mwenyezi Mungu ameipa sifa ya pekee kabisa katika ufanyaji kazi wake. Na nitaendelea kuwa muwazi na msema kweli kwa sababu najua elimu yake na leo nitakufundisha. Kwa elimu chache ambayo nimejaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mimi leo nataka nikupe, nataka nikuambie ili uweze kujifunza. Sasa ungana nami uweze kujifunza na kuelewa jinsi ya kuweza kuitumia katika ulimwengu wa kiroho hii nyanya. Na hapa tunaanza kuichambua. Kwanza, katika utafiti wa sayansi wanasema yule anayekula nyanya kwa mwanamume basi inakwenda kuongeza utendaji wake wa nguvu za kiume, lakini inakwenda kusaidia msukumo wa damu, inakwenda kufanya moyo kuwa safi na mishipa ya moyo kuwa safi, lakini ina vitamini kede kede utapokuwa umekula nyanya, lakini pia inakwenda kusaidia matatizo ya macho, macho kuona vizuri hizi nyanya. Lakini mimi katika ulimwengu wa kiroho, nyanya ninaitumia katika mapenzi, nyanya ninaitumia katika utakaso, nyanya ninatumia katika udhihirisho wa pesa. Chukua unga wa nyanya, weka katika maji, kaoge kwa manuizo. Chukua mbegu za nyanya, changanya na chumvi, changanya na sukari, changanya na gilagirani, changanya na dawa yoyote za mapenzi, choma kuongeza mvuto wa mapenzi, watu wakupende, watu wakusikilize, watu wakupende, wakulilie, lakini mpenzi akupende, mpenzi akulilie. Lakini pia mbegu za nyanya zinatumika katika kuvuta pesa. Unachanganya mbegu za nyanya, unachanganya unga wa mbegu za katani au flaxseed, na unachanganya unga wa kungumanga, unachanganya, unachoma pamoja katika moto, basi udhihirisho wa pesa utakuja, lakini mvuto wa pesa utakuja. Hizi nyanya. Lakini nyanya kama unapokwenda kuoga, ndio kama hivyo nilivyokuambia, kazi yake kubwa kabisa huwa inavuta mafanikio, inavuta pesa na kukuwekea hali ya utamaduni vizuri kabisa. Lakini nyanya, kata kipande, weka kwenye madirisha yako, inavuta nguvu mbaya na kuondoa kila aina ya ubaya. Mimi hapa ni Dr. Kapilima, the King of Three Tanzania, mfalme wa miti Tanzania. Ni follow Instagram kama Khalidi Kapilima, Kapilima Abo au Mchawi 88. Facebook Dr. Kapilima maarifa yangu au MBUI CHAWAGI dawa za asili. TikTok kule kanitafute Kapilima Production au Kapilima Spiritual. Twitter Kapilima Medicine. Gongo la Mboto mwisho, Dar es Salaam Tanzania ndiko ninakopatikana. Karibu dukani kwetu jipatie dawa za jumla na rejareja. Karibu ofisini kwetu kwa tiba na ushauri. Tunatuma dawa mikoani na nje ya nchi kwa uaminifu mkubwa kabisa. The King of Three Tanzania, Kapilima Wizadi, Kapilima Spiritual. Una shida yoyote inayokusumbua kiroho, kimwili, kimatambiko, basi nipigie simu kwa 0763 220 257, 0763 220 257 na 0656 43 59 59, 0656 43 59 59. Utanipata imo, WhatsApp pamoja na kawaida. Uliopo sehemu yoyote unasumbuliwa na matatizo ya mtoto wa jicho, matatizo ya macho, matatizo ya shingo, basi nitafute nikusaidie.